Hatua ya gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo akizungumza na wakazi wa kaunti kupitia mahojiano na kituo cha redio hapa jimboni, na pia akuelezea anayotekeleza katika serikali yake yapongezwa mjini Isiolo. Bibi Asla akitaka gavana Abdi Guyo kutopewa presha anapotekeleza wajibu wake wa kikatiba.
Kwa majina naitwa Baby Hasla, mkaazi mzaliwa wa Isiolo County. Leo hii nachukua fursa na nafasi hii nikimpongeza gavana wetu Abdi Guyo Kayole. Hivi majuzi tulimsikia kwenye local radio akiangazia na akifafanua, akituelezea kwa makini kwa lugha ya taifa ambayo ilikuwa inasikika kwa pembe zote za Isiolo County kuhusu maendeleo na projects ambaye amezileta tangu ashike usukani. Tukavaa viatu, tukafuatilia zile projects zote alizozitaja, tukaja tukaona kweli yote ni ya kweli. Waswahili wanasema ukweli ni lazima isemwe, hata kama ikiwa ina uchungu kama subiri. Gavana Guyo amefanya kazi kwa muda mfupi, hata miaka 2 bado haijatimia, nadhani ana miaka 1 na mwezi 10. Amepiga hatua ya hali ya juu kabisa. Mjuavyo vizuri sana, tusifichane, gavana ama kiongozi ambaye amekuja kwa local radio kutuangazia na kutuelezea kwa kirefu, kwa undani yale yote ametenda Isiolo County, nadhani Gavana Guyo ni wa kwanza. Tangu ugatuzi uanze, hii ni regime ya tatu. Zile regime mbili zilizopita hatujawahi kuona ama kuangazia kitu kama hii. Kwa ajili kusema ukweli, tumekuwa na governors, yeye ndio gavana wetu wa tatu. Wale the previous governors hakuna mmoja amejitokeza akaingia kwenye local radio akazungumza na akapea mwananchi wa chini ama mwananchi wa kawaida, tukapewa nafasi ya kumuuliza maswali. Hivyo basi mimi nampongeza gavana wetu Guyo. Wengi wanasema ukimtetea gavana Guyo wewe ni mtu wa handout. Nadhani hii serikali si serikali ya handout. Serikali ya handout ilikuwa ni ile ya regime iliyopita. Mimi nikiwa mama mkaazi mzaliwa wa Bulapesa, tumepoteza miaka mingi tukiwa hatujapata maendeleo. Alipoingia usukani alikuta pending bills, alikuta miradi ambayo zote zilikuwa zimesimama. Kiongozi wetu akahakikisha at least zile projects zimesimama aweze kumalizia ndo aweze kuendelea na manifesto yake. Jana tulienda mpaka Abattoir, tumezunguka kote na tukahakikisha kweli yale yote Gavana Guyo amesema ni ya ukweli mtupu. Hii serikali tuliitafuta na jasho, hakuna mtu hajui wakati iliyopita vile deputy president alikuwa amepata shida sana kwa serikali iliyopita. Mimi nikiwa activist na nilikuwa nachangia pakubwa kutafutia President Ruto kura, leo napitiza kwamba Gavana Guyo ametosha na ametosha na ametosha. Kitu iliyoko sisi ndio waajiri, sisi si waajiriwa, sisi ndio tumewaandika kazi. Na kama umeandika mtu kazi na unaona huyo mtu anafanya kazi yake vizuri, unafaa kumwelezea na kumpongeza. Sisi tuliajiri na hakuna kiongozi ambaye anafanya kazi zaidi ya gavana wetu Abdi Guyo Kayole. Sisemi hapa ati namsifu nikiwa napiga mdomo tupu, bali ni kitu ambacho macho yenyewe Yani ni kitu ambayo inaonekana. Wakati wa kusema bora kiongozi imeisha. Wakati huu tunasema nini? Kiongozi bora. Kiongozi bora inategemea na utendakazi wake, na utendakazi wake ni kazi ambayo inaonekana, na huyo si mwingine bali ni Gavana Abdi Guyo. Kitu naomba wananchi wa Isiolo, mimi nikiwa mmoja wenu, tusije tukaletewa siasa ya chuki. Nadhani wakati wa siasa haujatimia. 2027 nafasi itakuwa kila mtu ana huru ya kuwania kiti anachotaka, lakini kwa saa hii tumpe nafasi, tumpe fursa, tusimfrustrate, tusimintimidate, tusimwonyeshe, yani asikue na stress ashindwe kutufanyia kazi. Kwa vile kusema ukweli, huyu ndio kiongozi wa kwanza kutuzikia umaskini akatufufulia maendeleo. Kuguzia hata upande wa usalama, kaunti ambaye waziri wa usalama amekuja mara tatu mara mbili ni kaunti ya Isiolo County. Tukisema kitu ya ukweli, unaona vile anang'ang'ana, anahakikisha at least kuwe na usalama kwenye boundary zetu, usiku na mchana halali akizunguka kutafuta usalama. Nyingine ni kwamba gavana wengine walikuwa wanakaa Nairobi miaka 5, wanakuja siku ya campaign kuvuka tu lami kuja kutafuta kiti, lakini gavana after every 2 weeks unamsikia ako kwa ward fulani, anazunguka kwa ward zetu 10. Hakuna mwingine isipokuwa ni Gavana Abdi Guyo. Ningehimiza viongozi wetu, kwa vile sisi ndio tuliwaajiri, sisi ndio tuliwaweka pale na kura zetu, watu wawajibike, watende kazi yao. Personal life na privacy ya watu, kila mtu aiweke na boundary, yaani mtu asivuke mpaka akaingia kwa private life ya mtu ama privacy ya mtu. Kwa hivyo mimi ningesema all elected leaders wale tuliwaajiri watende kazi yao vile Gavana Abdi Guyo anafanya kazi yake.